Swala la umwagiliaji. Swala la umwagiliaji, miradi ya umwagiliaji ndiyo pekee inaweza ikalinusuru taifa hili. Ni kwamba tumeona kilimo chetu sasa hivi kwa kutumia hali ya hewa ya mvua, mvua zinabadilika. Leo mvua kanda ya ziwa zinakuja kunyesha mwezi wa 3, wakati mahitaji yetu sisi ya kupata maji ni mwezi wa 9, wa 10, wa 11. Lakini tungekuwa tuna miradi ya umwagiliaji, na ninakushukuru kwenye bajeti hii umeiangalia sana kanda ya ziwa. Ushauri wangu kwa wizara, hebu njooni tumwagilie maeneo yetu yanayofanyika katika irrigation kwa kutumia pipeline kutoka ziwani. Wenzetu Misri wanatumia maji haya ya ziwa Victoria, lakini yanapita katika mto. Sisi wenye ziwa hatupati thamani ya maji haya, kwa sababu hii miradi ya irrigation pia ukichimba bwawa linategemea mvua inyeshe, maji yajae ndio ukamwagilie. Wakati ziwa tunalo, kwa nini usipandishe maji katika milima alafu ukafungulia mabomba watu wakamwagilia? Kwa mfano kwangu mimi kuna mradi wa Isore, alikuja mkurugenzi wa umwagiliaji Mr. Lei, tumezunguka naye Sengerema, ameona ile miradi. Tunayo miradi mitano ya irrigation. Kuna Isore Kishinda, lakini tuna mradi mwingine ambao uko Rwenge Kagunga Shimaka. Tuna mradi mwingine ambao unaanzia Sima, huu uko katika sehemu inaitwa Ishokela. Huu mradi ni mkubwa sana wa irrigation, aliuona Mr. Lei kule. Lakini tuna mradi wa Ibanda Igaka ambao tunashirikiana na mwenzangu Gate kutoka Geita, Mheshimiwa Kanyasu. Huu mradi umetangazwa, tunakushukuru sana. Lakini tuna mradi wa Katunguru ambao ulikuwa umekwama, mradi ule na wenyewe tunakushukuru Mheshimiwa Bashe. Leo kuna Mchina yuko kule anamalizia kazi. Sasa kuna mradi ambao ulikuwa unataka design na kujengwa, ni mradi ambao unatoka Kashindaga unatoka Kashindaga Butonga Nyamizeze Nyamazugo. Kule sisi tuna mradi kule wa maji na kuna matenki kule, ukijenga tenki kubwa mlimani sisi tunamwagilia kwa maji ya ziwa. Sasa tunakuomba miradi hii kwa sababu mkurugenzi wako alipita kule, tuone kama safari hii na sisi Sengerema tutabahatika kupata nafasi hiyo. La pili, swala la ushirika. Ushirika tumeona kwenye hizi gharama za kupanga bei za pamba. Bei za pamba, Mheshimiwa Bashe, unapanga pamoja na watu wako wa Wizara ya Kilimo, lakini mnapanga na wanunuzi wa pamba, wakuu wa mikoa wanakwenda pale. Kwa nini sisi wabunge tunaotoka katika mikoa inayolima pamba tusiwemo katika upangaji wa bei? Mnaficha nini? Hivi mkitualika sisi tukaja pale hizo siku 3 au 4 tukakaa tukaangalia hicho mlichonacho mnachokifanya, ili tuwe mabalozi turudi kwa wananchi. Lakini watu mnawachukua watu wanakwenda kuwa mabalozi wa pamba, wamesha staafu, sisi tuko kazini, mnatuachaje sisi kuwa mabalozi wa pamba? Mimi nakushangaa, sijui unafeli wapi mdogo wangu katika jambo hili. Swala la ushirika. Ushirika mnawatengea pesa pale, naona shilingi 20 kwenye kila kilo. Sijui kuna AMCOS, sijui kuna nani mnawatengea. Sasa huu ushirika uliofilisika, ushirika kama Nyanza, wakati unaanzishwa Nyanza mwaka 72, wakati huo Mwanza ilikuwa na wananchi kwa mkoa mzima wa Mwanza 760,000. Leo wananchi tuko 3,600,000. Li ushirika hili limeshindikana, limesha kufa. Unaling'ang'ania la nini Mheshimiwa Bashe? Mwisho tuje tugombane humu ndani, unatuloki sisi kuendelea. Sisi tuna jineri Buyagu iko pale, inatakiwa ukarabati. Wewe mwenyewe ulikuja ukaona.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Tabasamu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Bashiru Ali Kakurwa.
Taarifa iwe na afya.
Napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba swala la ushirika ni sera ya CCM na liko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Tabasamu, unaipokea taarifa hiyo?
Namshukuru na mheshimu sana bosi wangu, lakini kama kuna kitu kiko ICU, tukiacha kusema kwamba mgonjwa huyu ana hali mbaya kwa sababu tukiko ndani ya sera, sasa hii ni hatari. Kwa hiyo kwa hali hiyo tunavyozungumza sisi ushirika tunautaka, lakini uwe ushirika wenye manufaa. Kwa mfano kama ushirika wa Kaku, leo ushirika wa Kaku walijiondoa Shireku, lakini leo Kaku ndio kanunua mbolea, viuatilifu Na kila kitu kaenda kukopa. Ni ushirika ambao hauna deni. Ushirika wetu sisi wa Nyanza leo magodauni, Mheshimiwa Spika, tuna godauni Dar es Salaam leo zinaweka marumaru badala ya kuweka pamba, zinaweka mabati na nondo. Tuna godauni ziko Mwanza, Mheshimiwa Bashe umekuja ukaona leo wanaweka simenti magodoro. Lakini tuna ofisi zetu za Nyanza, hata mimi na ofisi kule ndani zilikuwa ni ofisi za ushirika, lakini leo tunapangishwa sisi kama ofisi, kuna mabenki, kuna kila kitu. Kwa ule ushirika Mheshimiwa Bashe hauwezekaniki tena. Leo Mwanza hawalimi pamba, Nyamagana sasa hivi ni jiji, hawana hata nafasi ya kwenda kutengeneza makaburi. Hao wanatakiwa tena ushirika wa nini Mwanza mjini Nyamagana? Ilemela hawana hata sehemu ya kulima pamba, ushirika wa nini? Ushirika sasa unataka si watu wa Sengerema na Buchosa. Unamtaka mtu sasa hivi wa Misungwi, Kwimba na Ngudu na nani na Magu. Lakini ushirika huu pia unavyouona wa Nyanza, pesa wanazo kule. Tumekuomba utuletee CEO pale tuweze kuja kugawana sisi, tuletee CEO. Huyo mrajisi anachukua pesa shilingi karibu 10 na shilingi 6 kwa kila kilo ya pamba. Ya nini? Huyo mrajisi anafanya kazi gani wakati ushirika umekufa? Leo ushirika leo Nyanza hajanunua pamba miaka 23. Sera ya CCM 23. Hajanunua pamba miaka 23. Pamba inanunuliwa na wafanyabiashara. Washirika tumekaa sisi wenye ushirika wetu tuna hali mbaya Bashe. Unashindwaje kuvunja hii? Na kamata kule kwenye fungu lako ukurasa wa 15 kwenye ushirika, nitakukamatia kule mdogo wangu, sina jinsi. Najua kabisa wewe ni mzalendo, lakini kama utakuja kusema ushirika huu unakuja kuugawa ushirika wa Nyanza, watu wamebakia kuwa walaji tu pale, wanakula pesa za Nyanza. Wewe mwenyewe njoo uje useme hapa Nyanza inafanya kazi gani?
Mheshimiwa.